Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi leo tufike hapa Kericho na tupate nafasi ya ibada. Nawashukuru viongozi hawa wa kanisa kwa sababu ya kupanga mkutano wa leo, na tumefika hapa sisi sote kwa sababu tunamwamini Mungu, na tumekuja hapa ili tutoe shukrani zetu, kwa sababu bila Mungu hatungekuwa tunasema mambo haya tunasema. Wacha nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa niwashukuru viongozi wa kanisa, nishukuru viongozi wote pamoja na wananchi wote wa Kericho kwa sababu ya maombi yenu. Kenya yetu leo tumeanza kurasa mpya ya kupeleka taifa letu mbele. Mimi vile vile nataka nichukue nafasi hii, nilikuja hapa na hawa viongozi wenzangu na wengine wengi, tukaomba kura zenu. Mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Kericho niseme asante sana. Okas biikab Kericho ale ii ale kongoi mising, asante sana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba yale mambo yote tulisema, makubaliano tulikubaliana na nyinyi, mpango tuliokubaliana na nyinyi, tutahakikisha ya kwamba kila ahadi na sehemu zote za mpango wetu tutaitekeleza kwa manufaa ya vijana, kwa manufaa ya wakulima, kwa manufaa ya Wakenya wote. Yote yako katika ile chata na yako katika ruwaza yetu ya Kenya Kwanza katika mpango wa kupeleka Kenya mbele kwa miaka 5 ijayo. And therefore I want to commit to the people of this county, as I do to the people of Kenya, that we will be faithful in the implementation of our plan that will transform our nation in all sectors, in our agriculture, in our agro-processing, our value addition, manufacturing, making sure that we have jobs, and in securing our country and making Kenya a country of the rule of law. So mimi nataka leo, kwa sababu tumekuja kanisani, sitasema mambo mengi, tumekubaliana vizuri. Kuna yale mimi na viongozi hawa tutafanya, kuna yale nyinyi kama wananchi mtafanya, na sisi wote tukishikana, tukiungana, Kenya tutaibadilisha kwa pamoja na tutatengeneza taifa ambayo itawafaa Wakenya wote. Tumepata nafasi, najua tuko na viongozi walioteuliwa katika nyadhifa mbalimbali. Tuko na mawaziri, tuko na wengine watafuata na wengine na wengine. Mimi nataka tu niwaambie ya kwamba hawa wote tuliowateua wawe katika nyadhifa mbalimbali, hawa sio viongozi wa kijiji ama kaunti. Hawa mawaziri nimesikia mkisema huyu anatoka kaunti hii, ule anatoka kaunti ile. Hakuna waziri wa kaunti. Waziri wa kaunti ni wale wa huyu gavana. Huyu ndiye ako na CECs wa kaunti hapa. Hawa mawaziri wote tuliowapatia nafasi, hawa ni mawaziri wa Kenya na watafanyia kazi Kenya mzima, kwa sababu tunataka kuondoa ukabila katika taifa letu la Kenya. Tunataka kila Mkenya ajue ya kwamba serikali ya Kenya itamfanyia kazi. Ile kazi tumefanya tarehe 9 mwezi wa 8 ni uchaguzi wa demokrasia.
Wa kuamua ni kundi gani iko na mpango ambayo Wakenya wengi wanakubaliana iwe ndio mpango ya kutupeleka mbele. Baada ya hiyo uchaguzi, sisi wote tunarudi, tunakuwa wananchi wa taifa la Kenya na tunakuwa na serikali ya Kenya ambayo itawafanyia Wakenya wote kazi ili tuweze kupeleka taifa letu mbele. Hakuna vile Kenya itaenda mbele sehemu moja, sehemu ingine ibaki nyuma. We are going to make sure that we eliminate the feelings of marginalization, we deal firmly and decisively with inequality, and we make sure that the government of Kenya serves all citizens equally, because we have only one country to call home, and that country is Kenya. And we have only one government of Kenya at any one time to serve all the people of Kenya. Hawa vijana wengi ambao mnasikia wakiwa na malalamiko kuhusu mambo ya mashini ni kwa sababu hakuna kazi ama kazi ni kidogo. Mimi nataka niwaambie ya kwamba katika ile mpango yetu tumepanga ya kwamba kuna investments katika sehemu ya uchumi ambayo itatusaidia kuzalisha nafasi za kazi ili hawa vijana waweze kupata mahali ya kupata ajira na mahali ya kupata riziki. County government ya Kericho, vile tunasema katika kaunti zingine zote, tumesema ya kwamba tutajenga nyumba 500,000, 500,000 houses if possible every 2 or 3 years. Hapa Kericho, mimi nataka gavana wetu aanze kupanga which are the towns tutajenga nyumba 10,000 hapa Kericho. Hizo nyumba 10,000 itatupatia nafasi ya ajira karibu 20,000 ya hawa vijana, ndio kila kijana aanze kujipanga, na ndio sababu tulijenga makusudi ile technical training colleges ambazo tumejenga katika kila constituency in the Republic of Kenya. Imebaki constituencies 50, na tumesema ya kwamba tunaanzia hapo, tuhakikishe ya kwamba tunawapanga vijana wetu na elimu ya ufundi, teknolojia, taaluma zingine zikiwemo mambo ya kompyuta na digital space, ndio vijana wetu tuwapange na ajira. Vijana wawache kuhangaika madukani na vijana wawache kuhangaika katika mji ama miji zetu na katika taifa letu la Kenya. So Bwana Gavana, anza kupanga tutajenga hizo manyumba wapi, utupatie ardhi. Niko na watu investors ambao watakuja kusaidia kujenga hizo manyumba, na tutapatia pesa, tutawapatia pesa nyinyi muweze kununua hizo manyumba through mortgage. We have worked on the whole program to ensure that our housing plan will create jobs for our young people, will create settlements in an organized manner that have proper water, proper sewerage, access to education, access to health, and provide resources for offtake so that we can create more home owners in Kenya and take the journey to making Kenya a working nation. So sisi wote tutaungana. Jambo la pili ni mambo ya value addition na agro processing. Hapa Kericho tunazalisha majani chai pamoja na kahawa kwa wingi, si ni kweli? Na tumesema ya kwamba hatutakuwa tunauza chai ya Kenya ikiwa unprocessed vile inaendelea saa hizi kwa auction. Chai ya Kenya tutaifanyia value addition na processing ili tupange ajira ya kutosha ya hawa vijana na vile vile tupate pesa nyingi kwa sababu ya ile value addition. Chai tunauza hapa dola 2, alafu tunauziwa baadaye dola 9 ama